Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Ikiwa leo ni siku nzuri na ni siku kubwa ya kipekee, tumepata taarifa za binti ambaye ametelekezwa akiwa na ujauzito wa msanii. Of course naweza nikasema ni msanii kwa sababu amekuwa akionekana kwenye kazi nyingi sana, lakini pia alishawahi kutrendi sana mtandaoni. Sasa tukasema no, hacha tufanye mahojiano na huyu binti tujue alitelekezwa kivipi, walikutana vipi, na je, ni nani ambaye amemtelekeza? Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Pole kwa kutelekezwa.
Asante.
Hongera kwa kupata ujauzito.
Asante pia.
Kwanza kabla tujaenda kwenye kupiga stori za kutelekezwa, nataka nikuulize swali. Kupata ujauzito tunasikia kwamba ni majaliwa, lakini pia ni jambo la heri. Kuna ugumu wowote kulea ujauzito ukiwa peke yako bila kushirikiana na aliyekupa ujauzito?
Ndiyo, ugumu upo.
Ugumu uko wapi?
Ugumu kwa sababu ukiwa na ujauzito, kumbuka kwamba kazi kwa wengine inakuwa ni issue sana kufanya kwa sababu unakuwa una change yani. Yaani unasikia vibaya, huwezi kufanya kazi. Kama mimi hapa, siwezi kufanya kazi yoyote. Ndiyo.
Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Farida Sakala.
Umri wako?
Na miaka 23.
Okay. Ni mtu wa wapi asili yako?
Ni mtu wa Arusha.
Sawa, tuje kwenye pointi. Ni nani ambaye alikupatia ujauzito na imekuweje amekutelekeza?
Mimi nilipewa ujauzito na Bonsina.
Bonsina yupi?
Mimi namjua kwa Bonsina kwa sababu alishawahi kuwa bosi wangu, kwa hiyo namjua kwa jina hilo.
Huyu wa Got Talent.
Ndiyo.
Ilikuweje ulikutana naye vipi na ilikuweje akakupa mimba na akakutelekeza?
Nilikutana naye kwa sababu mimi pia nilikuwa kwenye project yake ambaye ni ya Bonsina Got Talent 2021. Mimi nilikuwa kama judge. Kwa hiyo nishawahi kufanya kazi na yeye. Baada ya hapo ndo nilikuwa nimeanzisha mahusiano na yeye. Yeah.
Sawa, mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani?
Mahusiano yetu yalidumu takriban sasa hivi ilikuwa ni miezi 7.
Na ndani ya miezi 7 umebeba ujauzito.
Yes.
Tafsiri yake ni kwamba kuna uwezekano mahusiano yenu yalikuwa ni ya ngono zembe, kuto kutumia mpira.
Unapoingia kwenye mahusiano lazima kwanza ucheki afya. Kwa mtu ambaye mnapendana lazima mtacheki afya, hata kama mnaingia kwenye mahusiano ndo mnaingia. Kwa hiyo swala la kusema kwamba ngono uzembe sijui kufanyaje, hiyo ni nyinyi wenyewe ndo mtajua kwa sababu mshajua afya zenu. Yeah.
Okay. Kipindi ambacho ulikuwa umebeba mara ya kwanza kujigundua una ujauzito, ilikuweje na ulivyomwambia nini kilitokea?
Kwa mara ya kwanza nilivyokuja kujua nina ujauzito, kwanza nilistuka sana kwa sababu ni jambo ambalo mimi mwenyewe sikuwa natarajia. Na nilivyokuja kumweleza Bonsina mwenyewe alisema hebu usubiri kwanza. Yaani yeye mwenyewe akawa kama vile yani haamini. Subiri kwanza tutaongea. Kwa hiyo ikaishia hapo siku ya kwanza. Nikaja tena nikamtafuta, akaniambia kwamba Farida, mimi sidhani hiyo mimba kama ni ya kwangu. Mimi sikukata tamaa, nikamfuata kabisa mpaka nyumbani. Maana nyumbani kwake mimi nilikuwa napajua. Nikamwambia bana, ni kweli mimi ni mjamzito. Sasa hivi nimeambiwa kwanza nipumzike, nisifanye kazi yoyote. Alichonijibu yeye, bana sikiliza nikwambie, kama una mimba sijui una mimba utajua mwenyewe, ila nataka tutoe huo ujauzito. Kwa hiyo ndo jambo ambalo yeye alikuja kuniambia. Baadaye mimi nikamwambia mimi siwezi kutoa mimba.
Yaani kama ni swala la kutoa mimba kwa kweli mimi utanisamehe. Nilivyokuja kumjibu hivyo, siku nilikuja kumtafuta mara ya mwisho akaniambia naomba usinipigie tena simu. Kwanza mimi hiyo mimba mimi sijui. Yeah. Kwa hiyo ndo tukaishia hapo.
Unahisi ni kwa nini amekuwa akikataa mimba hiyo?
Kwani mimi sio msichana wa kwanza mwanaume kukataa mimba. Wako wengi sana ambao leo unapewa mimba, uko kwenye relationship kawaida, mwisho siku mtu anakataa, ni kitu cha kawaida kwa sasa hivi.
Labda nikuibie siri moja, asilimia kubwa ya wanaume ambao wanakataa mimba ni kuna uwezekano mkubwa wanakuwa wameona viashiria vya usaliti kutoka kwa wapenzi wao, na ndio sababu ambayo inapelekea mwanaume kukataa mimba, kuhisi kuwa huenda sio ya kwangu kwa sababu nilishawahi kumuhisi huyu mwanamke anachiti. Labda turudi kwako wewe. Bonsina alishawahi kukufumania ama kufumania SMS zako zozote ambazo zinaonesha unamchiti, au kuna viashiria vyovyote ambavyo aliviona kutoka kwako ambavyo vinaonesha huenda unamchiti?
Yaani tu labda ninaweza nikakwambia kwamba ni kukimbia majukumu. So viashiria, kwa sababu mimi Boncena hajawahi kunikuta na kiashiria cha aina yoyote kwamba nimechiti, kuna message ambazo amezikuta tofauti, hajawahi kukuta. Sema ni mtu tu ambaye anakimbia majukumu. Yeah.
Kipindi ambacho mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, mlikuwa mnaishi vipi? Mlikuwa mnaishi pamoja? Ulikuwa unaishi kwako unamtembelea, ama yeye pia alikuwa anakutembelea kwako? Tuelekeze vizuri.
Hapana, kila mtu alikuwa anaishi kwake. Yes. Kwa sababu yeye alikuwa anaishi kwake na mimi naishi kwangu. Yeah, ila tulikuwa tunatembeleana kwamba uko nyumbani nakuja na hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunaishi kwa amani sana, lakini ni baada tu ya kujua kwamba na mimba ndo kabadilika.
Labda tufahamishe nyumbani kwako wewe unakoishi unaishi na nani?
Mimi naishi peke yangu, ila nina dadangu ambaye anakujaga na kuondoka. Ila tu naishi peke yangu.
Sawa. Nini kilikuvutia mpaka ukajikuta umeingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Boncena, lakini pia mwisho wa siku ukaamua kabisa kumbebea ujauzito? Ni nini hasa kilikuvutia kutoka kwake?
Ni mapenzi tu ambaye tulikuwa tukaishi kwa amani, tulikuwa tukipendana. Basi nikaona ni mtu mzuri kwangu, ni mwanaume ambaye ni sahihi kwangu. Kwa hiyo sikujua kwamba kama nitaweza kupata mimba, akaikataa. Inaweza kuwa alikuwa ananichukulia mimi kama mwanamke wa starehe kwake basi. Japo alikuwa anadanganya kwamba ananipenda, lakini inaweza kuwa alikuwa anachukulia kwamba mimi ni mwanamke wa starehe kwake.
Kumekuwa na kauli moja ambayo watu wengi wamekuwa wakiitumia kwamba mtu akishapata jina kidogo tu basi wanawake warembo wanajirahisisha sana kwa hao watu ambao wana majina kidogo. Huenda wewe pia ulijirahisisha kwake kutokana na lile jina ambalo alikuwa amelipata ama jina ambalo yupo nalo.
Ukisema kujirahisisha, unaweza ukawa labda mimi alinikuta tu sehemu, akaniambia twende, lakini hapana, mimi nimefanya na Boncena kazi. Nimefanya naye kazi. Kwa hiyo Boncena alianza kunifuata muda sana akiniambia kwamba ananipenda, ananipenda. Lakini ilichukua muda mpaka mimi kuja kuingia na yeye kwenye mahusiano. Na nilifanya uchunguzi, nilimuona yuko sawa. Lakini sikuweza kujua kama hili litakuja kutokea. Na sio kwangu tu, wako wengi sana ambaye anawakuta kama alionikuta mimi. Yeah.
Umeshaongea na baadhi ya ndugu zake kuhusiana na swala hili?
Kiukweli hapana. Mimi sijaongea na ndugu zake kwa sababu mimi Boncena nilivyokutana naye sikukutana na ndugu yake, japo nishai kukutana na kakake mmoja hivi, ila na yeye hakai hapa. Anakaa ni Kyela huko nadhani. Yeah.
Unataka kitu gani kifanyike kwa wakati huu?
Afuatwe tu yeye mwenyewe Boncena. Yeah.
Sawa, maybe kama tutapata bahati ya kukutana na Boncena, unataka ni kitu gani akizingatie kwako wewe? Ni arudi kwenye mahusiano na wewe, alee ujauzito, Au ni kitu gani ambacho wewe unakihitaji kwa wakati huu ambao wewe ni mjamzito?
Ajue tu kwamba akumbuke yeye ndo alinifuata mimi, nikaingia kwenye mahusiano na yeye. Alafu akumbuke kwamba mimi niko kwenye wakati gani. Ila pia kama ameamua kabisa kukataa, huwezi kumlazimisha mtu, kwa sababu wanasemaga mtoto pia ni neema. Yes.
Na kama ikitokea akakataa moja kwa moja, hataki kabisa kusikia kuhusu ujauzito, ni kitu gani ambacho utakifanya?
Siwezi kufanya chochote. Binafsi siwezi kufanya chochote. Kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu kwamba hii mimba ni yako kwa aliyekuwa yeye mwenyewe hataki. Ila mtoto atazaliwa na atakuwa, na mimi kama mama nitasimama kumlea mtoto wangu.
Tufanye let's say Boncena ameikataa mimba moja kwa moja, baada ya miaka 3 anakufuata na kusema huyu mtoto kweli ni wangu na muhitaji, labda utachukua uamuzi gani?
Pagumu sana hapo kwa sababu hatujafikia. Siwezi nikakiongelea hicho kitu. Ila kitakuwa ni kigumu sana. Yaani itakuwa ni ngumu sana. Muda wote ulikuwa wapi? Mpaka mtoto umemwona amekua. Yeah.
Labda tumalize hii interview, ongea neno lolote kwa Boncena, bila shaka na yeye pia atakuwa anatazama hii interview, mwambie neno lolote ambalo unahisi likimfikia itakuwa poa.
Nachotaka kumwambia Boncena, mimi ni mjamzito na anajua, ila tu asikimbie majukumu. Arudi alee mimba yake. Basi mimi ndo hicho tu cha kumwambia, sina kingine.